Ni asante. Naomba hekima na maarifa. Yesu Kristo utawale, neno hili ni lako. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni kimbilio, wewe unaweza kutenda mema, na wewe Bwana utende mema kwa jina la Yesu Kristo, amen. I want to talk about the power of a star. Nguvu ya nyota. The power of a star. Nguvu ya nyota. We have several stars, but the sun is the fattest and the most useful on earth. A star scientifically is known for the production of one light. And a star rules at the stars physically, also intellectually. Kimasomo tunasoma kwamba the sun is the farthest and it is the hottest. A star does not have qualities of other small stars. Kwenu ukifanyika nyota ni kuwa na roho, na hiyo roho ikiwa ndani yako inaitwa roho ya ufanisi na roho ya upenyo katika anga ambazo watu wengine hawawezi fika. It is a spirit of prosperity. In the dimensions of the spirit, in the places other people cannot penetrate or prevail easily. When you are a star, si lazima uwe na pesa, si lazima uwe na mali, but at the appointed time of God, your light will begin to illuminate. Mwangaza wako utaanza kung'aa, na hata kama kuna giza kwa familia, hata kuna giza ndani ya mahali unakaa na mahali popote upitapo, utaona wakisema na ile ni nyota, lakini imefunikwa na mawingu. Characteristics of a star, tabia za nyota. Number one, it is irresistible. It is irresistible. Enda uangalie mara mingi, mawingu yanaweza shuka hapa juu yaseme na hii jua haitaangaza leo, lakini bado mwangaza huko. Inamaanisha the light has penetrated. Unakaakaa utasikia joto imeanza kuingia, inamaanisha the penetration of a star has more power than its opponents. The star has more power than the opponents. Number three, A star does not follow others, but it teaches other stars. Nyota haifuati zingine, lakini hufundisha zingine. A star is a source, no matter the situations and the conditions. A star is a source. A source physically of light, we call it sunlight, and also sun heat. Spiritually, spiritual eyes, spiritual breakthrough, spiritual favor, spiritual wisdom, spiritual revelation, spiritual discernment, and also spiritual transition. Spiritual transition. When you become a star, you become a commander. You command things to happen physically and in the realm of the spirit. Praise the name of the living God. In the book of Matthew chapter number 2, verse 1 to 3. Nisomee kwa haraka before I read what I want to read.
Now after Jesus was born in Bethlehem
After Jesus was born in Bethlehem,
of Judea in the days of Herod the
in the days of Herod the king, behold,
behold, wise men from the east
wise men from the east, they came to Jerusalem, saying,
came to Jerusalem, saying, "Where is he who has been born
"Where is he who has been born, the King of the Jews?
King of the Jews? For we have seen the star
For we have seen the star
in the east and have come to worship him."
in the east and we have come to worship him." Jesus amezaliwa kama nyota. Hata kama bado ni mtoto mdogo, amezaliwa na nyota yake imeshaonekana kwa wasomi wa nyota. Kiingereza tunasema wanaitwa astrologers. Wakafanya utafiti wao, wakafanya analysis, wakasema amezaliwa mfalme wa wafalme na amezaliwa mahali fulani. Kwa hivyo tutaenda pale kumwabudu. Yesu Kristo hajaheshimika leo. Yesu Kristo hajajulikana leo. Yesu Kristo alijulikana kuwa taa na nyota tangia wakati wa kuzaliwa kwake, na akasema yeyote atakayeingia ndani yake naye aishi ndani yako, hata wewe utakaa kama yeye, yaani utafanyika nyota. Mahala popote uendapo unaweza ukapigwa vita, lakini maana wewe ni nyota, haupigani vita, unafundisha wanaokupiga. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaamuru mapepo yanaondoka, maana yeye ni taa na yeye ni mwangaza. Jesus Christ is the light of the world, is the world of life, is the King, is the Lion of the tribe of Judah. The star does not die. They tried to kill Jesus Christ. After 3 days he was up. He was with them. They were surprised. Ukiwa nyota wa biashara hautakufa.
Ukiwa nyota wa huduma hautakufa. Mapigo utapigwa kwa ndoa, mapigo utapigwa na wenzako, mapigo utapigwa na watu. Kuna wengine wanaweza kuita Yudasi Iskariota ili wakukasirishe, lakini hata kama wakikuita majina mabaya, ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo upokee nyota ya kuangaza, upokee nyota ya kuinuka, na nyota yako iondoe hiyo church life, uwaonyeshe na uwafundishe wafuate utaratibu wako, maana Yesu ni nyota tangia kuzaliwa hata mpaka mwisho anabaki kuwa nyota. The book of Revelation says yeye ni nyota ya asubuhi, the morning star. Are you walking with Jesus? Who is Jesus in your life? Who is Jesus in your life? A door has the capacity to open closed doors. A star has a capacity to open closed doors. A star rules with authority. Can somebody read the book of Matthew 10:19? 10:19.
But when they delivered you up, do not worry about how or what you should speak, for it will be given to you in that hour.
For it will be given to you. A star does not provided by, a star provides. Can you read Ephesians 1:20, 21? 1:20, 21. Who is a star? A star is a vessel of eternal power and authority. A star is a vessel of eternal power and authority. Ephesians chapter number 1, verse 20, 21. Can you read it for me?
Which he worked in Christ when he raised him from the dead.
Look at that. Which worked in Christ to raise him from death. That is the supernatural power, the supernatural authority. Hata kama unaweza ukauliwa na magonjwa na shida na taabu, wakati saa imepenya kwako na umefanyika nyota kama yeye, unainuka na unaangaza. Pokea ufunguo za kufungua kila malango, funguo za mamlaka, funguo za utawala, utawale kila mahali na umiliki kwa jina la Yesu Kristo. Proceed.
And seated him at the right hand,
And seated him at the right hand of the Father.
Far above all principality,
Far above all principalities.
And power and mighty and dominion.
Look at that. Glory to God. And the power and the mighty and dominion. When you become a star, you stay in a new path. When you become a star, you stay in a new path because you have been born in a new birth. Are you trying to connect that? You stay in a new path because you have been born in a new birth. Unaishi katika njia mpya yako, maana umezaliwa kwa njia mpya. Praise the Lord God. A star overcomes destruction. A star overcomes destruction. A star Overcomes destruction. Can you read for me the book of John 10, right away from verse 9? John 10, right away from verse 9. You will overcome destruction of people, destruction of being brainwashed, destruction of misunderstanding, destruction of poverty, destruction of sicknesses, destruction of life, when you become a star through the word of God. You read it for me.
I'm the door. If anyone enters by me, he will be saved, and I will go in and out and find pasture.
Look at that. When the star comes in you, you stay in that star, you will go out and find pasture. The star finds pasture for you. Are you struggling financially? You need this star to lead you. For you to understand that financial breakthrough and prosperity is not found in the knees. Haipatikani kwa maombi. Sharida, remarida, haipatikani hapo. It is found in giving. So prayer and giving equals to prosperity. To go out, it means ready to sacrifice. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Ready to sacrifice or willing to sacrifice. You proceed.
The thief does not come except to steal and to kill.
The thief does not come except to kill and steal
and to destroy.
And to destroy.
I have come that they may have life.
Look at now. The star comes to give life
and that they may have it more abundantly.
And that life is more abundantly. That means when you come into Jesus Christ, the Son of God, because he's a star, he was born being a star, he will transform you to be a star. Because unajua kwamba paka uzaa bata na bata uzaa bata na paka uzaa paka, umbwa uzaa umbwa, ng'ombe uzaa ng'ombe, jeuri uzaa jeuri. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa hiyo ni madhabahu ya ujeuri wa kiroho, hata wewe upokee hiyo roho, upokee hiyo nyota, ufanyike jeuri wa kiroho. Wakikutafuta hupatikani, hadi wakisema wewe ni Judas Iscariot, bado unainuka na unaangaza. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Lazima Judas afe ndio Matias azaliwe. Unajua kwa nini wanasema mimi ni Judas Iscariot? Sababu watu walipotekwa nyara wakachukuliwa, I paid the price, warejeshwe kwa ufalme wa Mungu, maana walikuwa wamepotea na waliporejeshwa ufalme ulipoteza. Sasa nimekuwa Judas Iscariot. Hata kama mimi ni Judas Iscariot, haina shida. Pokea nyota, songa mbele na maisha yako, usonge mbele na familia yako, usonge mbele kimaisha, usonge mbele kiafya. Praise the name of the living God. Judas Iscariot was a tax collector. I'm not a tax collector. I pray for people for free. And I go. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama wakikuita majina, you must be nicknamed by people if you are a star. There's no star without sacrifice. You must sacrifice yourself to be evil treated by people to be seen as a star. Nyota hupigana na mawingu, nyota hupigana na mvua, Nyota hupigana na usiku, hata kama maandiko inasema inaangaza mchana. Hakuna siku inaangaza vizuri. Kama sasa unaona inapigana na mawingu ndio jua itoke. Lakini hata kama mawingu ni mazito, bado joto yake inasikika. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hata kama unapita ndani ya mawingu na ukiwa wewe ni nyota, joto yako isikike kwa umbali, joto yako ipenye kila mahali, katika anga zote, ikae ni kifedha, ni kiofisi, ni kimawazo, ni kitaaluma, upenye kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. The star is a point of attraction. The star is a point of attraction. Nyota ni chanzo cha mvuto. The book of John, chapter number 3, verse 1. Now there was a certain man among the Pharisees named Nicodemus, a ruler and a member of the Sanhedrin among the Jews, who came to Jesus at night and said to him, "Rabbi, teacher, we know without any doubt that you have come from God as a teacher, for no one can do these signs, these wonders, these attesting miracles that you do unless God is with him." Jesus answered to him, "I assure you, and most solemnly say to you, unless a person is born again, reborn from above, spiritual transformed, renewed, sanctified, he cannot ever see and experience the kingdom of God." Nicodemus said to him, "How can a man be born when he is old? He cannot enter his mother's womb in the second time and be born. How can this happen?" Jesus answered, "I assure you, and most solemnly say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot ever enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is the flesh. The physical is merely physical, and that which is born of the Spirit is of the Spirit." Nicodemus ni mwalimu, alikuwa anajua mambo mengi, alikuwa na ufahamu mwingi, lakini Yesu Kristo alikuwa nyota ya ukombozi, naye hakuwa amekombolewa. Basi Nicodemus alikuwa anaogopa, lakini maandiko inasema hata kama ilikuwa ni usiku, alipenya ndani ya giza polepole, akaenda mpaka mahali nyota ilikuwa, akauliza nyota, "Ni namna gani naweza fanya niwe kama wewe?" Na nyota ikamwambia, "Unless one is born again, new life, new life, new life." Are you walking with me? Are you born again? Are you walking in the body of Christ? Are you following that body of Christ? A star is a point of attraction. Nicodemus hajakuja kwa Yesu maana hana mali. Nicodemus amekuja kwa Yesu maana Yesu ni mwangaza. Na Yesu afanyiki mwangaza bure, anafanyika mwangaza maana yeye mwenyewe ni nyota. Praise the name of the living God. Kuna watu mlizaliwa kuwa point of attraction, yaani mujenge vitu, muajiri watu wafanye kazi, lakini bado mumelalia masikio. Sababu tunapoangalia Nicodemus aliendelea kumfuata Yesu, aliendelea kutembea na njia za Yesu Kristo. Let us look at number 7. Mtu anisomee 7, John number 7, as from verse 38 to 42. We want to see kama Nicodemus ni kweli alifuata hii nyota ama aliwacha.
He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living waters. But this he spoke
Hiyo unasoma ni gani? John ngapi? 7 ni ngapi?
38.
Are you sure?
38 inasema, "He who believes in me, as the scripture says, from his innermost being will flow rivers of living water." But this he who spoke of the Spirit, whom those who believe in him were to receive, for the Spirit was not yet given because Jesus was not.
Who believes in me? So Nicodemus believed in Jesus Christ kama mwangaza, akaamua kupenya kwa roho yake, akaamua kuzaliwa upya. Kwa hivyo hauwezi ukafanikiwa, maana wewe ni mshirika wa dhehebu fulani, mpaka uamini Yesu Kristo na utembee na maadili yake. Listen to this carefully. John 6:63. I want to show you something.
It is the Spirit who gives life.
It is the Spirit who gives life.
The flesh profits nothing.
The flesh profits nothing.
The words that I speak to you are spirit
The words that I speak to you are spirit
and they are life.
and they are life. Praise the name of the living God. Do you believe that? Do you believe that? If you will, Pastor Mercy atakuwa na ushuhuda hivi karibuni. She just believed in God. There is a time I did ibada ya kupeana kila kitu kwa haya madhabahu. She was telling me the other day, aliamini na akaja kwa madhabahu na akaambia Mungu, as I step on this year, tulipokuwa tunaruka mwaka, candle lighting service. Sasa yeye kando yake ilikuwa chochote kilinenwa kwa madhabahu kiwe portion yake. Praise the name of the living God. Iwe portion yake. I don't want to speak more than that. Na akaweka deadline in the spiritual realm. Before the end of April, Lord, I want to see you. Akaseal. So she has been giving sacrifice now and then, reminding God, God, there is this thing I asked you for. I need it. Praise the name of the living God. Now she has it. Why do I say this? Habarikiwi sababu ni mke wa mchungaji. Anabarikiwa maana anajua kuna nyota kwa madhabahu. Wacha niende nipigane kwa ajili ya maisha yangu. Do you fight for yourself? Nicodemus aliachana na watu wengi, ndiye akaweza kwenda mbele za Yesu Kristo, ndiye akaenda kuuliza Yesu Kristo maswali. Na Yesu Kristo alipopelekwa kwa Sanhedrin, bado alimwakilisha mahala pale. 1935 inasema wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa anaenda kuzikwa na Yusufu Arimathea, this Nicodemus was there. Ndiye alikuwa anasaidia Yusufu kuzika Yesu Kristo. Na maanisha alifuata nyota hadi kaburini. What about you? Watu wa siku hizi ni vigeugeu. Watu wa siku hizi ni vigeugeu. Unafuata huyu mchungaji, unamwacha akikumbwa na shida, sema huyu hakuna kitu ako nacho, lakini alipokuwa sawa ulikuwa nyuma yake. Alipokumbwa na changamoto ulimwacha. Niona Pastor Musau Neno Evangelism Center Kajiado, alikuwa anasema acheni wachungaji waache tu peke yao, maana hujui ni nini huyo mtu anapitia. Wakati mwingine, unajua kwa nini siingiangi online? Unaingia online unakasirika, huyu anakutusi, huyu anakutusi, huyu anakutusi, huyu anakutusi. Moderator alikuwa ananiambia leo hii alikuwa anawasifu alianza kuwafagia. Praise the name of the living God. Lakini Judas alifuata Yesu Kristo mpaka kaburini. Is it possible? Will you be a follower of Christ to the grave? Because it's a star. Praise the name of the living God. Mother, unaweza? Eh? Mother, unaweza? Mother, unaweza? I doubt. I doubt. I doubt. Nicodemus, who had first come to him at night, also come bringing a mixture of myrrh and aloes, weighing about 100 Roman pounds. Sacrifice. Sacrifice. Have you sacrificed to defend the gospel of Jesus Christ? Pius Mwiru alisimama as a living sacrifice mbele ya Ezekiel. Akasema, Ezekiel nimemjua akihubiri Injili, nilimwombea ukombozi, ni mwanangu, hata kama mtanifunga na yeye, hii mambo hajafanya. Who is ready to testify like that? Ni nani? Pius Mwiru became a sacrifice. Alisimama na mtoto wake wa kiroho hadi wakati watu wanampaka matope, bado anabaki kusema ni mwanangu, ninamjua. Huyo mzee Mungu ambariki na Mungu ampe neema. Alisimama mbele ya media akasema ninamjua. Wewe unaweza simama? Jana nilikuwa nakumbusha vile nilikuwa nimeachwa. So nilikuwa naelezewa nikiambiwa wakati Gabi alikuwa analia kama mshirika mkuu, alikuwa anapelekwa nje, nabaki na tunyonene twingine tudogo tudogo nilikuwa na wao. Mimi sikuwa na washirika wakubwa, nilikuwa na watoto. Praise the name of God. Ziko kwa YouTube, kwa hiyo platform hiyo ingine ziko. Gabi alikuwa mshirika mkubwa sana, alikuwa anaimba. But I followed Jesus Christ because I knew when the time of the star will come, the star will light. Wakati wa nyota kuangaza ukifika, mwangaza utaonekana tu. Praise the name of the living God. Hata kama sitima inaweza potea leo, phase 1, phase 2, phase 3, haimaanishi hakutakuwa na stima kesho. Usiende kufanya disconnection kwa nyumba, uanze kutumia generator useme stima itarudi. Stima itarudi tu. Wewe tumia generator ukijua kwamba stima itarudi tu. Amen. So Nicodemus alifuata Yesu hadi kaburini. My shame is your shame. My pain is my pain. Your blessings is my blessings. That is Nicodemus. Hata kama hajaandikwa zaidi. The Bible says, so they took The body of Jesus and bound it in a linen wrapping with fragrant spices, as it is in the burial custom of the Jews. Now there was a garden at the place where he was crucified, and in the garden a new tomb cut out of a solid rock, in which no one had yet been laid. Therefore, because of the Jewish day of preparation, and since the tomb was nearby, they laid Jesus there. Who are they? Who? Matthias, Yusufu Arimathea, and who? And Nicodemus. Now the question is, where is Peter? Where is Peter? Where is John? Where are the 12 disciples? Watu wanaweza kufuata kama watoto wako, lakini wakati wa mkasa watakuacha, maana sehemu ya roho yako iko kwao. Baba yako anaweza kukana wakati wa majuto ikiwa roho yake haiko kwako. Na waomba roho ya Mungu iishi ndani yako. Hata kama unaweza tukana kwa ajili ya msalaba, hata kama unaweza nena vibaya, hayo mabaya yageuzwe yafanyike mwangaza kwako. Hayo mabaya yageuzwe yafanyike chakula kwako, yafanyike manukato kwako. Maana baada ya Nicodemus kuzika mwili wa Yesu Kristo, naamini kuna baraka inaishi na kizazi chake, hata kama hajaandikwa, hata kama alienda kutafuta nyota usiku, alikuwa analipa gharama. He sacrificed his money, akanunua perfume ya kupaka mwili wa Yesu Kristo. A star is a star. Praise the Lord God. You will never ever succeed being alone. You must have the terrible called the star of Jesus Christ. Ukifunguliwa dunia na uifahamu na uelewe mambo yanayofanyika, fuata tu hiyo nuru, hata kama haina maana, wewe ifuate tu. Nilikuwa hapa na mmoja wenu jana, kaniambia, "Pastor, nakumbuka siku zile nilipokuwa natoa miguu yangu kwa blanketi kuanzia saa 1 hadi asubuhi. Siwezi lala, siwezi tulia, siwezi shika mimba, lakini leo hii nashuhudia nimeshashika mimba, nimekuja hapa tu nifike, nimerudi. Sikuona kama naweza ona hii, niko na amani. Na katika hii mimba yangu ni miezi 8 na wiki kadhaa, kama wiki 2 ama 3, lakini bado niko na nguvu kama aliyeshika mimba jana. Hii uchovu siisikii. Ni kweli hapa kuna nyota ya uhai." Na Mungu akaniambia as from date 8 atajifungua mtoto wake in a very simple way. Alikuwa amekonda, lakini Mungu alimrejeshea afya yako. Hata wewe hii nyota nilipewa na Yesu Kristo ishuke kwako kwa jina lako, itembee na maisha yako, ikufungue kwa jina lake. Hii roho sikupewa na mtu, nilipewa na Kristo mwana wa Mungu. Mimi mwili wangu ukihisi vibaya, she's a witness.
Yeye akisikia vibaya kidogo huwa anatumia Panadol Extra. Mimi namwambia wacha nilale, nikiamka nitakuwa niko sawa. Ikikataa naingia kwa maombi, nikitoka kwa maombi niko sawa. Maana roho niliyopewa na Mungu si ya hospitali, si ya kugonjeka. Na hospitali si mbaya, ni roho tu, roho tu, roho tu, roho tu. Ukipewa roho unatembea na hiyo roho. Amen. Hawa watu wakishamaliza kuzaliwa, niko na agano na Mungu, wacha wasome wamalize masomo yao, lakini niko na agano na Mungu. Huyo mtu amekaa nyuma yenu, niko na agano na Mungu juu yake. Maisha yake haitawahi kuwa jinsi ilivyokuwa. Alifanya mtihani akaanguka, yes, sawa. Hata mimi nilifanya nikaanguka.
Nyota haijui kuanguka, nyota inajua obedience. Utakapotii nyota na uifuate tu peke yake, itakufungulia malango yale ambayo wanadamu
hawangekuwa na uwezo kufungua mbele zako. Halo. Si baba yetu alikuwa anafanya certificate akaachia njiani. Mama yetu si aliachia class 3. Are they failures now? Were they failures then? Alafu praise the name of the living God. Huyu alifika mahali pengine alikuwa ananiongelesha ananiambia hii maisha imekuwa ngumu mpaka naona hata masomo haina maana kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaweka agano na madhabahu, nikaambia madhabahu
asizeeke na huo uchungu. Yesu Kristo mpe nyota, kazi ya mikono yake ibarikiwe, akitembea ainuke, azitamani apate, ili Yesu akuone
na ajue kwamba maisha ni roho. So hata ukimpiga utafanya kazi ya bure. Ukitaka kumpiga vizuri, unanipiga kwanza. Praise the name of the Lord Jesus Christ. That is why in time you deviate from the altar, ukipigwa unawezwa. Ukiwa connected na madhabahu inakutetea hata kama utalala. Leo nimetoka hapa saa 11 asubuhi. I was here the whole night telling God, bariki wana wa madhabahu haya, tembea na wao kesho wakiamka. Yesu Kristo, ofisi zao nimezibariki, ofisi zao nimezitakasa. Mwana wa Mungu, natuma roho kwa kila ofisi,
maana popote pameamuliwa vibaya,
uamue vizuri. Na wewe ulikuwa unang'orota, but God bless you. Hilo nilipewa na Mungu. Kuna siku kijana yangu yule mdogo amekuwa na homa, mama yake na dada yake pale wakakimbia, wakaenda wakatafuta dawa. Aliwaambia no, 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 no. Nikamwambia mimi sitampea nyinyi, mpe nyinyi wawili. Wakapambana. Aliwaambia no, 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 no. Kafika mahali akazidiwa kabisa. Yule dada akasema, sasa simhurumie huyu mtoto, sasa anakaa aje hivi, sasa anaenda aje? Mama yake akashtuka. Nikamwambia
chombo cha madhabahu,
madhabahu iko na uwezo juu yake, madhabahu izungumze juu yake.
Alilala
akiwa mgonjwa, aliamka akiwa na afya. Praise the name of the God. Lakini ni mdogo, hata kwa udogo wako, roho ya madhabahu ikutambue kama nyota.
Kama ni ndogo wako kwa namna gani, roho ya madhabahu ikutambue kama nyota na ubarikiwe kama nyota. Praise the name of God. Nikiwa na nyota nitatembea kwingi, nikiwa na nyota nitaangaza sana, nikiwa na nyota nitatembea kwingi, nikiwa na nyota nitaangaza sana, nikiwa na nyota nitaangaza nyumbani, nikiwa na nyota nitaangaza mashambani, nikiwa na nyota nitamiliki pesa, nikiwa na nyota nitaangaza sana, nikiwa na nyota nitatembea sana, nikiwa na nyota nitaangaza sana, nikiwa na nyota nitatembea sana, nikiwa na nyota nitaangaza sana, nikiwa na nyota nitahubiri sana, nikiwa na nyota nitaimba sana. Ae, nikiwa na nyota nitatembea kwingi, nikiwa na nyota nitaangaza sana, nikiwa na nyota nitahubiri kwingi, nikiwa na nyota nitamiliki mali, nikiwa na nyota nitaongoza nyumbani, nikiwa na nyota nitaangaza sana. Ae, nikiwa na nyota nitatembea kwingi, nikiwa na nyota nitaangaza sana, nitaangaza ndani ya adui zangu, nitaangaza mbele ya wachawi, nitaangaza mbele ya wasomi, nitaangaza humo duniani. Ae, nikiwa na nyota nitaangaza sana, nikiwa na nyota nitatembea kwingi, nikiwa na nyota nitatawala juu, nikiwa na nyota nitamiliki kwetu, nikiwa na nyota nitatembea sana, nikiwa na nyota nitatembea kwingi. Praise the name of the living God. Unahitaji nyota tu. Star, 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 star. Ikiwa uko na nyota, hakuna mahali huwezi ukaenda. Praise the name of the Lord. Tunaenda nchi za nje. Siendi biashara, siendi siasa. Tunaenda kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Unajua mama anashika hivi anasema, "Pastor, hii kitu ni kweli." Martha, ni kweli. Hii mambo unaongea ni kweli? Eh, ni kweli. Naomba Mungu anisaidie very soon. Naenda kuchukua madhabahu, the platform ya kusimama kuhubiri. Nataka nilete ikiwa 10 by 5. 10 by 5 is 90K. Naamini Mungu atanipea 90K, nitaileta. Amen. Hatutaenda tena vile tulivyokuwa tunaenda tunasimama hapo chini. Something must be different. Amen. Zile vyombo tutakuwa nazo mwaka ujayo, gari ndogo haitabeba. Lazima iwe gari kubwa. Lazima ikae gari kubwa. Kwa nini? Hii injili, hata kama Archbishop Idahosa alikuwa anasema alienda Nigeria, crusade imeandaliwa, platform imeandaliwa, anahubiri, akahubiri, amefunga na ameomba na hakuna mtu anamsikiza. Haku give up. Alikuja siku ya pili, watu watano peke yake, stadium mzima, five people. Hakufa moyo, akahubiri, akaombea. Akaenda siku ya tatu, walifika kama 50, akaenda, akarudi. He says hakuamini macho ya Mungu na roho ya Mungu, hakuamini hadi kifo chake, hakuamini. Over 5 million people, Nigerians, Walijaa stadium kumsikiza. Akasema kumbe ukiwa nyota lazima ufanyiwe testing. Ukipita testing unakaa approved. Ukikaa approved, now you rule and you occupy. May you go rule and occupy in the name of Jesus Christ.
Amen.
Sisi mimi ni nyota, nitatembea sana. Ukiwa na nyota utatembea sana. Ukiwa na nyota utaangaza sana. Ukiwa na nyota utatembea sana. Nikiwa na nyota nitaangaza sana. Nikiwa na nyota nitaongoza nyumbani. Nikiwa na nyota nitajenga vizuri. Nikiwa na nyota nitadrive fema. Nikiwa na nyota nitaishi vizuri. Nikiwa na nyota nitatembea sana. Nikiwa na nyota nitatembea kwingi. Nikiwa na nyota nitahubiri sana. Nikiwa na nyota nitanena sana. Nikiwa na nyota wagonjwa watapona. Nikiwa na nyota miujiza itafanyika. Ukiwa na nyota hakuna jambo haliwezi timia kwako. Praise the Lord God. Kuna video mother ako nazo. Hii wiki nitazitoa kwa simu yake niziweke kwa simu yangu. Apotezi, ninajua ako nazo kutoka Gachororo. Ile ya pale chini sijui kama ni huyu ako nayo. Ukiwa na nyota,
wakati wa kuzaa ukifika na uko na nyota ndani yako, hata kama mahali patakosekana, hapo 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 hapo, mahali ng'ombe wanalala, mahali ng'ombe wanakulia, mahali pachafu, hiyo nyota itazaliwa hapo na itang'aa kwa lazima.
Nilikuwa naambia Pastor Mercy, nikamwambia unaweza amini utakuja kuishi siku moja maisha mazuri zaidi ya ndugu zako wote wako sita. Akaniambia siamini. Na nimeisema na iko hapo. Atakuja kuishi maisha mazuri zaidi, na kila mtu kwao lazima amconsult ndio afanye kitu. Praise the name of the living God. Sasa wewe nikuulize, is it possible? Wenzake wameachiliwa kazi miaka 10, 15. Yeye ameachiliwa juzi. Juzi tu, hata miaka 5 hajamaliza. Lakini kwa neema ya Mungu anakaribia kutembea na wao kwa nia mmoja. Ukiwa na nyota unakaa wa juu. Ukiwa na nyota unaona mbali.
Ukiwa na nyota unapaa juu, hautakaa wa ardhi hii. Wakinena juu ya ardhi, wakinena juu ya hapa, wewe unapaa juu, unakaa kama
the eagle. Praise the name of the Lord Jesus Christ.
Eagle anapaa juu.
Kwa Kiswahili anaitwa eh?
Tai. Tai anapaa juu.
Anaangalia vizuri. Anaona mahali fulani kuna kaa hivi, mahali fulani kuna kaa hivi. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ufanyike kichwa na bali sio mkia.
Uinuke na uangaze, na katika ngazi za juu
uone mbali. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Nilipokuwa ndani ya dunia sikujua kwamba nilipotea. Nilipokuwa kwa usherati sikujua kwamba nimepotea. Nilikombolewa kwa jina hili, Kombolewa kwa jina hili. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kusoma mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kusoma mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuenda mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza safiri mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Huyo Roho aingie ndani yako, akufanye taa, aondoe mawimbi, akubariki na akuongoze in Jesus' mighty name.
Amen.
Wale ambao wanaweza penda kumtolea Mungu ama wangependa kunicontact, unaweza nitafuta kwa hiyo namba +254 708 687 863. Till ya kanisa ni 891 3598. Paybill hiko, ukihitaji paybill nayo utapata ni 714 888. Account 246 246 456 246 456. God bless you. Shalom, shalom, shalom.